Kwa sababu wajinga ndo wali wao siku zote, wajinga ndo wali wao siku zote. Wanavyofanya makosa, unajua mchezaji anakuwa na makosa, umlipi, ufanyaje, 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 mchezaji anachukua hatua. Kwa hiyo mkienda kwenye sheria mkisema mnashinda, kumbe mnajijua mna makosa, wanaongopeaga wanachama wao, alafu hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo ina maana kinachoendelea tuone. Umeona ile Bernard Morrison ilivyobutuka, wamejihakikishia 100%, mwisho wa siku ikawa ile wakunai kawe ya pasi, wapasi akaenda kunai. Inasikitisha lakini pia inafurahisha. Unajua kwenye haya mashindano tumekuja kushindana kiukweli kabisa, tokea tuko Mwanza, sie wenyewe mashabiki tulikuwa tunajua kabisa tunapokwenda kule kuna wachezaji wasiopata nafasi, watakwenda kule watatufurahisha kwamba watapata nafasi na wataitendea haki ile nafasi waliopata. Kwa hiyo Juma Mgunda amewapa nafasi wacheze, lakini umeona kabisa baadhi ya wachezaji walikuwa wapo kama yani kwenye kufunga walikuwa hawawezi kufunga, yani wanapata nafasi lakini hawafungi, lakini wanashindwa. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji labda kaka zao ambao wanaoanza wa kikosi cha kwanza, unamwangalia kwa sababu tunao golgeta ni wawili, Moses Phiri na John Raphael Bocco. John Bocco alikuwa kwenye majeraha akawa haimbwi, lakini sasa hivi kila mtu unaona, kila mtu anamuimba John John. Kwa hiyo ina maana tulitegemea kwamba wale ambao nini watajifunza kwa kakao kufanya hivyo, na mtu unapopata nafasi kwenye Simba ni lazima ujitoe, ujitoe kwa maarifa yote kabisa. Kwa hiyo kama unapata nafasi alafu kuweza kujitoa, basi unakuwa huwezi kuimbwa. Kawaida sisi mashabiki tuna miemko, na kwenye miemko lazima tusifie kila anacho. Mimi nimekuwa mtu wa kwanza kusifia wachezaji wangu. Unamuona kila siku ninavyomsifia Muzamiru Yasini, lakini unamuona ninavyomsifia Chama, ninavyomsifia Kanouté, lakini sio mimi tu, na wengine pia. Umeona? Kwa hiyo wote wanakuwa ni wachezaji ambao wanajituma, lakini wachezaji wengine yani kama unapata nafasi ina maana wanakuwa kama hawajitumi, wanawaangusha wale waliowasajili. Ina maana viongozi wetu, umeona Salim Tragieni leo unamuona anahangaika juu ya Simba ifike wapi, lakini kama umefikia umesajiliwa, alafu unakuwa uitendei haki vile wanasimba wanavyotaka, inakuwa haifai. Umeona? Labda nikukumbusheni tu, cha kwanza, Simba ndio timu ambayo wachezaji wao mastreka wanafanya vizuri. Msimu wa mwaka jana umeona Simba haikutoka vile tunavyotarajia. Umeona tumeachana na Kagere, tumeachana na Mugalu, lakini Boko alikuwa majeruhi, anajulikana, anaingia na kutoka, amebaki. Na alivyoanza wenzetu wakamuimba vibaya na nini na nini. Boko sasa hivi anaimbwa na mashabiki wote. Ili mashabiki wafurahi, lazima wamuone mchezaji anacheza, watampenda kila mchezaji watampenda. Umeona? Labda kuna kitu nilikiongea alafu watu wakaninukuu vibaya. Kile kitu naamini sasa hata nyie wenyewe mashahidi, Isaya Dede kijana wa Shaffih Dauda na nani, sio mara ya kwanza kulisema neno dunduka.
Hicho sasa hicho.
Na madunduka walikuwepo, tunawaita ni Yanga. Sasa wasijifiche kwenye kimvuli chao. Kama unakumbuka wewe ni shuhuda, unajua kabisa. Umeona? Madunduka tulikuwa tunawaita kina Sapongo, kina Yipe. Umeona? Yipe, Sapongo, Abdurazaki, Fiston alikuwa dunduka.
Dunduka. Dunduka.
Kwa hiyo wote walokuwa wanamtegemea ni mmoja tu, Moringa. Wakawa wanamwita kaka Jambazi, ndo alikuwa anawaokoa kwa sababu si umemwona Moringa kilo 600 kama mimi. Kwa hiyo wakawa huyo ndo wanayomtegemea ili afunge, na umeona ile hadi ligi imeisha hawakuambulia kitu. Sasa hivi unawaona wanajinasibu na nini, kwa kuwa wanayo Mayele. Mayele kweli anafunga, lakini baada ya Mayele yupo. Mwangalie Kambole aliyocheza jana, ni nani Kambole? Dunduka. Lakini unakaa unamwangalia yule mwingine nani, Makambo dunduka. Kwanza anakuja kwenye wafungaji, umeona ni dunduka Makambo. Tuisila Kisinda leo ukimwangalia kaifanyia nini? Twende kwenye ufungaji wake na Aziz dunduka. Ndio maana leo hii Yanga wamekuwa wanawafanya watu kama vichwa gobali. Umeona? Unaona wanakwambia tunamsajili sijui Bobosi, tunamsajili Miquissone, tunamtaka Kamiko, Tunamtaka Kipre Junior. Unaangalia unawaacha nani? Sasa wanafikiria hii midunduka ya kuiacha. Neno dunduka kwenye mpira nimelileta mimi. Na hata Ashura Cheupe alikuwa akicheka na kuwatania kuhusiana na dunduka. Hata siku moja alifikia hatua baada ya Chama kugewa uchezaji bora, watu wakawa wanaleta maneno maneno, alipaniki na alafu akatoa tumpe nani, kumbe tumpe Ipe, alikitaja kituko dunduka. Kwa hiyo ina maana ile kutoa mfano wa wenzetu ambayo tushawatania sana madunduka. Ukija clip, ukireview clip zangu za nyuma inajulikana madunduka ni nani. Tulikuwa tunawaita madunduka ni utopolo. Umeona? Utopolo ndio tulikuwa tunawaita madunduka. Sasa Simba hatuhitaji mtu awe dunduka.
Sasa Mzaramo, kwa nini ulivyolitamka safari hii ndo limeshika kasi tofauti unavyokuwa unazungumza nyuma huko?
Yes. Yes, labda ukilisema nyuma lilishika kasi sana kuliko hii sasa hivi. Hii sasa hivi imeshika kwa kuwa wanajificha tu, kwa sababu wameanza Ashura Cheupe kulitamka ile kana kwamba geni kwake, lakini anajua. Lakini mwisho wa siku ukaona na nani wa Ashura Mayuti akaendelea akalitaja ile ile Ashura Mayuti. Umeona? Kwa hiyo ina maana wote wanajinaniu, na ukitaka kuamini hivyo, wale wamekuja leo hii ukimuona Mayele afungi basi hamna mfungaji, labda haya magoli yao ya mfukoni, goalkeeper anadondoka anafunga. Umemwona Beno Kakolanya leo alipigiwa fataki, imekuja hivi alishika, lakini uliona pointi 6 walizochukua kutoka kwa walambalamba. Ulimuona yule kipa aliyoyafanya. Mfungaji sie tunajua Fei alikuwa mfungaji kweli, anapiga anafunga, lakini kashaondoka. Kwa hiyo waliobakia nayo sio dunduka, ni mmoja. Lakini ukiangalia winga zao zote na kila siku zinacheza asubuhi, mchana, jioni. Ina maana ukija kwa wake ndo madunduka. Ndo maana leo wanamtaka Kipre aje kuongeza nguvu, wanamtaka Miquissone, unaona. Lakini pia tumewakabidhi mshipa ule. Molson. Hana Molson na Inonga ukikaa uenda goli wanafanana. Umeona? Kwa hiyo hii familia ya midunduka inajulikana ni wao, wasijifiche kwenye kivuli. Simba hatuhitaji dunduka, ndio maana kila mchezaji ajitolee, na atakuwa anacheza ovyo ovyo tutamwambia, kwa sababu hiyo familia iko kule upande wa pili. Ndio maana leo hata magoli yao unayaona nombe nombe. Jana umeona goli kipa kadondozwa, mvamie mvamie mkokonokwa, wamefunga. Lakini ukikaa ukiangalia Simba unamuona Chama, unamuona Saido amekuja upya, unamuona Sako anavyovifanya vinastaajabisha na vinashangaza watu. Ni mpira wa Ulaya. Kwa hiyo ina maana wasijifiche kwenye ubora wetu, wao waendelee kufunga washinde na mifuko yao, lakini sisi ndo timu pekee inayowakilisha nchi kwa sababu ya magoli yetu. Tumeenda kumfunga Agosto kwayo, tumemfunga hapa kwa ubora wetu. Moses Phiri yupo. Umeona? Unaangalia Boko sasa hivi ndio kashaamka na yeye anakuja mbio, anakwenda kwenye mbio. Niliwahi kusema wakati ule nikasema Simba hii mwanzoni tu nawaambia mfungaji bora, wakati Moringa wanamsifia. Unakumbuka yule bana Kongo alisema akatwe mkono, na Ashura Cheupe akasema hey, mtamkatamie kama mnakumbuka, atakatwa mkono. Alisema huyu atafikisha magoli zaidi ya 15. Watu wakambeza, lakini mimi nilikwambia Simba kwenye top 5 ya ufungaji bora Simba ataingiza wachezaji watatu. Kweli aliingiza, alichukua Boko, akachukua Mugalu, akaja akachukua Kagere, akapita na Dube na mchezaji wa timu nyingine. Ina maana huu ndio ukubwa wa Simba. Simba imeanza zamani kufunga. Simba ukiwa unakaa mchezaji huwezi kufunga, basi we una hadhi tena ya kuendelea kuchezea Simba. Ukiwa umekaa huwezi kufunga. Wameanza wengi kufunga. Emmanuel Gabrieli alikuwa anafunga sana. Musa Hassan Mgosi unakaa unaangalia. Asman Chama alikuwa wote wanafunga. Kwa hiyo mchezaji sasa hivi akipewa nafasi kama hawezi kufunga, basi lazima tutamuimba vibaya. Kwa hiyo sisi ni sio familia ya wale wenzetu tuliokuwa siku zote wakati wachezaji wao hawafungi, kina Ipe kina Saponge, tukiwaita madunduka. Kwa hiyo
Mzaramo, kesho ni hukumu ya Faisal.